God have mercy upon us.
We Komba, mbona kama vile unawaza kitu fulani hivi? Unawaza nini? Unawaza kukimbia eh? Hapa hamna anayekimbia kitu. Hapa hamna atakayekimbia ukweli. Yaani Aisha atabaki hapa mpaka mtoto azaliwe.
Lakini mke wangu Halima, hivi huoni kwamba hii ni hatari? Hivi kwa mfano watu wakijua jamani, si tutazidi kudhalilika zaidi?
Eti watu? Watu? Hi? We vipi wewe? Watu gani unaongelea wewe? Watu washajua. Jirani wote huko nakwambia wananong'ona. Ndio maana nataka ukweli utoke hadharani, sio majungu tena. Yaani sitaki majungu hapa wala maneno mengi. Ni mpaka mtoto azaliwe tujue ukweli. Sitaki tena masuala ya kuzunguka zunguka kwenye mbuyu. Mtoto azaliwe tujue wa nani. Mama Halima, mama, nitabaki lakini moyo wangu umejaa hofu. Yaani na wasiwasi hata sielewi.
Yaani hapa mimi ninachokiona hofu tena haina maana hapa. Yaani kujikuta una hofu, haisaidii kitu tena. Haitasaidia chochote chochote chochote. Wahenga wanasema bandu bandu, gogo la nani hilo laweza kumalizika? Hivi ndivyo kweli? Gogo lenye kuwa na karibu na bandu bandu, je, laweza kuliwa likaisha labda likamalizika? Humaliza gogo ilo bandu bandu lililotunzwa na mzee mwenye bandu bandu, ama gogo la mzee nani ambalo likisogelewa na bandu bandu laweza kuisha? Waswahili wakubwa kama mimi. Lakini anyway, hofu haina maana tena hapa. Kilichobaki ni ukweli tu. Na ukweli huu sasa unaweza kuvunja familia hii kabisa kabisa. Yaani mimi ndo ninachokiona hapa.
Halima mke wangu, natamani tuongee kidogo basi. Naomba unipe hata masikio kidogo.
Embo ongea bwana, masikio yatakusaidia nini? Si uongee, mimi nakusikiliza, si nimekaa hapa na kuangalia au?
Okay, anyway, najua bado una hasira, lakini yani hapa nilipo nina stress hata mimi mwenyewe sijisikii vizuri. Yani ninawaza, nimekosea lakini sijui hata ni kiwango gani. Yani nimekosea kiasi kwamba natamani yani ningerudisha hata yani muda nyuma. Kama kungekuwa na uwezekano wa kurudisha nyuma muda, ningerudisha kwa kweli haya mambo yawe kama hayajatokea kabisa.
We mjinga nini? Yaani we Kimaro wewe tena usinichanganye kabisa akili yangu. Saizi kuna swala la kusema eti kuna kurudi nyuma. Hakuna kurudi nyuma tena bwana. We Kimaro vipi? Sasa hivi tunakabiliana tu na matokeo. Hakuna hata kurudi nyuma hapa. Kurudi nyuma kufanya nini?
Lakini mimi yani ninavyofikiria mke wangu, yani hii mimba naamini kabisa Aisha atakuwa alibeba mimba yangu. Sidhani kwamba ni ya Komba. Yani hilo tu ninatamani hata mke wangu nikwambie tu ili nijihami tu mapema.
Hi? We mwehu vipi wewe? Hivi una uhakika gani? Yaani unajihakikishia kabisa? Hi? Au mayai ya mwanamke pia nayo umebeba huko? Kwa una uhakika kwamba hiyo mimba utakuwa umeibeba wewe? Yaani wewe akili zako unajua mume wangu sometimes nakuona kama mwenda wazimu unajua. Ulikuwepo wakati unakula raha zako huku ndani. Yaani wewe wakati unakula raha na huyo Aisha, wewe ulikuwepo wakati anaanzisha mahusiano mengine? Wewe vipi? Uliwahi kuuliza kama Aisha hakujihusisha na mtu mwingine? Yaani wewe unajihakikisha tu vitu vya kijingajinga tu kwa kujiaminishia tu, yani kwa sababu wewe ni mwanaume sana au?
Hehe. Hapa nimeakanyaga tena.
We Kimaro jiandae tu, wala hata usijichanganye wala usichanganyikiwe. Siku ya kujua ukweli ndio siku yako itakuwa ndio siku rasmi kabisa ya kukupa hukumu yako. Yaani wewe usianze kujichanganya saizi eti unajihami, sijui unajitetea, sijui unajitafuta, sijui nini nini. Yaani hata usihangaike. Wewe tulize hilo komwe, siku ikifika ndio utajua hapo hapo.
Aisha, natamani hata tuongee kidogo basi. No, naomba unipe hata muda kidogo basi, hata angalau nijielezee, maana yaani unajua hatujapata hata muda kidogo tukaongea, tukajenga wawili. Naomba basi tuzungumze kidogo.
We Komba wewe, yani mimi hata sitaki hata kuongea na wewe. Wewe hufai kabisa wewe hata kukutizama usoni. Yaani ungekuwa ugali hufai hata kukulumangia wewe. Hufai kabisa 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 yani. Yaani wewe ndio chanzo cha mateso yangu. Yaani wewe, yaani basi tu. Yaani wewe ndio chanzo kabisa cha mateso yangu. Yaani mimi nateseka saa hizi kwa sababu yako wewe. Na jinsi ulivyokuwa unakandia saa wakati ule. Unakandia kabisa kama vile mtu yani mtu mfano usiyehusika kabisa na chochote. Yaani wewe hufai. Acha tu.
Najua Aisha nimekuumiza kweli, naelewa hilo. Na hata mimi mwenyewe naelewa kabisa kwamba hiki nilichokifanya sio utu wala sio kitu kizuri kwa kweli. Naumia kila siku, lakini kuna wakati mwanadamu anakosea na hawezi kurudi nyuma tena. Sasa Aisha, kwa hilo si unatakiwa uelewe tu.
Yani shida hapa, kosa lako halinibebeshi mimi peke yangu tu. Yani huu mzigo hautakuwa wangu peke yangu, hiyo ndo majonzi yangu yalipo. Yani limebebesha kizazi kisicho hata na hatia. Yani mtoto huyu atakuwa na doa la dhambi zenu. Yani nyinyi.
Labda nikwambie kitu tu Aisha, unielewe. Niko radhi kabisa na niko tayari kubeba hilo doa na kubeba hiyo dhambi mimi peke yangu. Yaani mimi niko tayari kabisa kabisa. Yaani sitaki kabisa uendelee kujilaumu wewe peke yako. Hiyo doa niachie mimi, na hata kama dunia nzima itaniona mimi mchafu, acha tu inione mimi mchafu, wala hata ina shida hiyo, mimi nimekubali.
Yani lakini mimi jamani, yani mimi sitaki kabisa mtoto wangu awe kumbukumbu ya maumivu yangu. Sitaki kabisa mwenzio, yani najisikia vibaya. Acha tu yani sitaki.
Hapa tunachokihitaji ni uthibitisho tu, wala sio maneno maneno matupu. Uthibitisho tu ndo tunaohitaji hapa basi.
Jamani mke wangu Halima. Mimi nijua ya mambo yameshaishia kule kule chumbani. Tumeshaongelea ongelea tayari huko chumbani tu. Hebu tukifika sebuleni basi tuongelee vitu vingine. Tuko na komba saa hizi. Tupige hata stories zingine jamani, na huyu dada hata kama akitokea hapa jamani. Tuongee mambo mengine. Mbona kila saa ni hilo hilo tu?
Mpaka siku ya uthibitisho ndio hili jambo litakuwa limeisha. Yaani bila uthibitisho hapa mme wangu, yani wewe jua kabisa, ni haya haya yataongeleka kila siku.
Sasa mpaka sasa tumeshazungumzia hili jambo, na kama tayari tumeshazungumzia, uthibitisho gani tena unautaka tena wewe?
Hata zaidi ya mtoto. Hapa tunaweza tukavuka hata stage nyingine, tukaenda kwa uthibitisho wa damu. Tena hapa ndio pa hatari zaidi. Nataka uthibitisho zaidi.
Jamani mama, jamani mbona tunaenda mbali sana hivyo? Hapana mama jamani. Tafadhali tusifanyiane hivyo.
Sasa wewe Aisha, kinachokuogopesha hapa ni nini? Kwa nini unaogopa? Kama huna kitu cha kuficha na haufi, unaogopa nini?
Jamani shemeji Halima, sasa umepitiliza. Hey, jamani, mbona mnaenda mbali hivyo lakini? Huyu ni mwanamke mwenzio lakini kumbuka, afu ni mjamzito, acheni hata apumzike jamani. Mpumzisheni. Jamani mmezidi.
Wewe naye komba na hilo komwe lako, funga huo mdomo, funga hilo bakuli kabisa. Tena usinitafute. Wewe usijifiche nyuma ya huo upole. Una upole wowote? Huo upole wako huo ni uongo tu, hamna lolote hapo. Muangalie kule. Mtihani huu utawafichua wote ninyi wawili. Na nitahakikisha lazima uwafumue fumue. Yaani utawafunua ninyi wawili, kila kitu chenu kitaonekana wazi. Nafikiria kwamba mtapona humo. Hakuna atakayepona. Tunasubiri mtoto tu azaliwe hapa.
Shemeji Halima, mi nilikuwa nasema tu.
My Lord, I wonder. God have mercy upon us.
Yani kwenye ndoa mimi nilijua ndoa ni ngome. Yani katika maisha yangu yote mimi nilijua ndoa ni kitu cha kimbilio. Lakini saa hizi ndo najua kwamba ndoa hamna kitu kabisa. Kwani ndoa ndoano. Najikaza sebleni nikisema eti nisimfukuze Aisha, lakini nikikaa peke yangu natamani kumtimua. Lakini sasa bila hivyo tajua nini mimi? Lazima niwazalilishe, lazima niwazalilishe mimi. Kumbe ndoa ni jela ya siri jamani. Nitalinda heshima yangu tu, lazima nilinde heshima yangu kwa njia yoyote. Mtoto huyu lazima lazima alete majibu, siachi hivi hivi mimi. Yani sikuwahi kujua kama future yangu itakuja kubadilika hivi. Yani sijui hata nitafanyaje mimi. Yani kwa nini nilikubali, lakini ona sasa tuko kwenye njia panda, vitu hata havieleweki. Sijui maisha gani haya. Sasa hata mwanangu akizaliwa jamani, nitamwita jina gani la maana? Ila sitamani kabisa mwanangu aingie kwenye haya maswaibu. Yaani hiyo ndo hamu yangu na sijui hata nitafanyaje. Jamani, nani tena ananipigia simu jamani usiku hivi? Mida ya kulala hii jamani, afu yenyewe na maswaibu kibao hapa jamani, na mastress kibao. Afu jitu ananipigia simu saa hizi jamani. Yaani bora tu aniambie vitu vya msingi. Afu na yaani sijui hata ngoja.
Namba ngeni. Halo?
Halo Aisha, kuna ujumbe mzito sana natakiwa kukupatia. Naomba unipe sikio tu kwa haraka, maana sina muda. Usikubali mtihani wa damu wa Halima ufanyike. Ukijaribu utajuta.
Kuna nguvu kubwa zaidi nyuma ya siri hii. Kwa hiyo naomba uzingatie hilo tu, na ukijaribu kwa kweli utajutia sana. Kuna kitu kiko nyuma ya pazia kinatengenezwa hapo. Usikubali kabisa, usikubali Aisha.
Jamani, ni nini hiki tena? Na huyu ni nani? Mbona azidi kunitisha mie? Kwani kuna nguvu gani nyuma ya hii siri? Jamani, nini kimefichika? Kwani hii mimba ina nini?